Karibu sana kipindi kingine. Leo tarehe 3 mwezi wa 8 2023. Siku ya leo tunaenda kufanya analysis ya pair ya Euro USD. Kama kawaida tunapofanya analysis huwa tunaanza na chart ya time frame kubwa kuja kwenye ndogo kwa ajili ya kupata entry tofauti tofauti na pia kujua trending ya soko. Kwenye forex tunasema trend is your friend. Tutaanza na chart ya one day ya siku moja. Chart ya one day vizuri na bado inashuka na imeshuka kweli kweli kwa kasi sana. Na ukiangalia hapa chini imechora ni hii ni kama tunasema ingafi, lakini beshi na candlestick inayofuata hapo ina maana itashuka siku ya leo, lakini wakati inashuka tunategemea ifika kwenye key point hii hapa ambayo tumeitolea huku, ambayo yenyewe ni 1.0 na 800 kamili. Ikifika hapa itawapa fursa wale wa kubai waingie sokoni ikifika point 800 kamili, 8,000 kamili, sawa. Lakini mpaka ichore pattern ya kubai. Isipochora pattern ya kubai itashuka chini. Stop loss yako inatakiwa kwenye 800 kamili. Chochote kitokea, aidha ishuke zaidi au itachora pattern ya kubadilisha. Na sababu leo ni Jumatano, labda inaweza kwenye Ijumaa sana sana au wiki ijayo, maana kwa leo inawezekana kushuka, itaweza kuchora pattern ile leo, maana candlestick leo ikamilike, nyingine ya kesho ndio upate pattern. Kwa hiyo ni kwa Ijumaa au wiki ijayo. Tuna hawa masaa manne kwenye time frame ya masaa 4, kama unaona chart yetu bado inashuka. Hapa mstari unaona chart bado ni down trend, inashuka. Kwa hiyo tunatafuta fursa ya ku sell. Kwa hiyo inashuka, lakini inaweza ikawa na pullback kidogo au ikashuka zaidi. Tukienda kwenye chart time frame ya 1 hour kama unavyoiona hapa, tumechora hii, tumechora tunasema hii ni zone tumeichora kulingana na supply and demand. Siku ya leo tuna trade Euro USD kwa kuangalia supply and demand. Ukiangalia hapa ilikuwa imechora pattern supply na ni pattern nzuri sana kwa hapa, sawa, na ikafuatiwa na strong bearish. Kwa hiyo imechora demand nzuri sana. Kwa hiyo tunategemea kuna mawili, na hapa ziko zoni kama tatu. Kuna zoni ya kwanza ni hii hapa ambayo nimeichora ambayo ni ya juu kabisa. Zoni ya pili ni hii ambayo iko sasa hivi, sawa, ambayo sasa hivi tunavyoongea saa 3 iko hapa, sawa. Hii ni zoni ya pili ambayo candlestick ndio iko hapa. Kwa hiyo kwenye zoni hii sasa hivi kuna mawili. Kwa mtu anayetaka kuseli, unaweza kuseli sasa hivi, unasubiria, maana tarisha hiyo ni doji inachorwa na time ya imeshaisha, bado kama dakika 5 hivi kamilike. Kwa hiyo haiwezi kuleta madhara sana. Kwa hiyo tunategemea hapa chart itafanyaje, itashuka. Ikigoma hapo, kuna zoni ya pili ambayo ni hii hapa, sawa. Zoni ya pili kwenye moving average hii hapa. Moving average huwa tunaitumia kama resistance kwa watu ambao hawafahamu, ambayo ndio hii hapa, sawa. Hii ni zoni ya pili. Endapo ikivunja basi itakuja itageuzia hapa ili kushuka chini. Ikishindwa hapa basi lazima ije kugeuzia hapa juu kwenye zoni ya tatu, ambazo ya tatu ndio hii tumeichora hapa kama strategy ambayo tunatumia siku ya leo. Kwa hiyo kwa mtu unaweza ukatrade, lakini stop loss yako inatakiwa icheze kwenye pips 35 ili kuiruhusu hizi zoni ziweze kuku favor upande wako. Ukiibana sana stop loss yako, ukiweka pips chache sana, unaweza ukatoka sokoni mapema wakati chati inazidi kushuka. Na take profit yetu itakaa chini, itakaa kwenye kuanzia 1.0 800 na point. Utachezea hapo kulingana na pips unazohitaji wewe, maana kwa sasa hivi inasoma ni 1.0 800 50 Kwa hiyo hapa tuna pips kama 59 hivi kwenye take profit level ya kwanza ambayo itachezea hapa. Kwa hiyo unaweza kutarget pips 59, pips 50 ili tunapo target kwanza ya kwanza. Na ikivunja hapa tutaweka tena take profit nyingine, tutasogeza tena kwa pips 30 zaidi au pips 50, itaendelea kushuka chini zaidi. Hiyo nilikuwa ni kwa upande wa Euro USD. Pia tuna group ya WhatsApp ambayo ni unapata signal, tunakupa entry na analysis unazipata na maelekezo mengine mengi. Kwa hiyo unatumia fursa ya Euro USD leo ni kusell. Kama una swali lolote unaweza ka comment. Karibu.